Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele. Alright, mwanji mulire na ukwanena sasa turigiti kura chinsi chabono yako wala ambao pati lugha ya Ekegusii na kusalimu kwa jina la Yesu. Ujambo popote pale unatutazama kutoka. Huyu anaitwa Bro Dennis Onyamo ndani ya Mwamogusii TV. Niko na mpenzi mwimbaji ndugu baba ambaye ni ndugu yangu hapa, na ni mwimbaji ambaye siku nyingi sana umekuwa ukitafuta jina lake, ukitafuta namba yake. Kwa wale ambao walifaulu kwamba nikawapa namba ya simu, na bado naona kwamba kuna wale ambao wanahitaji kujua Nyamunyamu ni nani, Nyamunyamu anakaa wapi, Nyamunyamu anafanya vipi, na vipi Nyamunyamu ameweza kujimudu ama kuendelea na program ya kutoa nyimbo zake, familia yake, mambo mengi ambayo labda amekuwa akipita kwenye akili yako na ukataka kujua kwamba huyu jamaa mwimbaji mzuri sana, lakini ni heri tungejua more about him. So that's why nikamuita Nyam, nikamwambia ndugu, njoo upate kuzungumza na mpenzi mtazamaji. Ukiangalia kwenye advert zetu unaona mahala ambapo tumepakiti, ni mahala ambapo tumempelekea Nyamunyamu kiti. Kwa wale ambao walikuwa wananiulizia kama Nyamunyamu ana kiti, I think nilikuwa namwambia kwamba yes ako nayo, lakini kama unaweza msaidia umpatie kitu kingine ambacho ni tofauti, utakuwa umemsaidia sana, kwa sababu tulikuwa tushampatia wheelchair. Nyamunyamu, ni kweli ama ni uongo?
Yes, ni ukweli kabisa.
Asante sana, nakukaribisha kwenye studio zetu za Mwamogusii TV kwenye kipindi chetu kimoja ambacho kinajulikana kama Msaidie Mwenzio Angali Hai. Basi mpenzi mtazamaji, ndio huyo Nyamunyamu, na tunataka tufanye introduction ambayo ni nzuri ili apate kujieleza yeye ni nani. Lakini kabla twende mbali, Nyamunyamu, funika watu ambao wanatutazama na maombi, omba, alafu tuanze program yetu.
Yes. Okay, tunataka kuomba.
Yes.
Baba Mwenyezi Mungu, ni asante kwa siku ya leo.
Yes, Lord. Mm-hmm.
Asante kwa mapenzi yako, umetulinda kila mmoja, na asante kwa hii TV.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tunapoenda kunena, tunapoenda kuongea na wasikilizaji na watazamaji, tunaomba uwepo wako ukae nasi.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Yes.
Kuwa nasi mpaka mwisho, ni ombi letu katika jina la Yesu aliye Bwana na mwombezi wetu.
Mm-hmm. Amen.
Amen.
Amen. Asante sana mtazamaji, kwa sababu najua kwamba umetulia na wataka kusikia mambo mazuri kutoka kwa ndugu yetu Nyamunyamu. Labda umjui, labda yeye muona na umeshinda Nyamunyamu vipi amekuja kwenye studio zetu, lakini nataka nikurudishe kule nyuma kabisa kwenye baadhi ya nyimbo ambazo amezitoa, ukaangalia wimbo mmoja ndio kawa na ile picha ya kumjua vizuri huyu ndugu mwimbaji mzuri sana ambaye anaitwa Nyamunyamu. Nyamunyamu, kuna ule wimbo ambao umefanya kwenye mtandao,
Yes. Wimbo kunayo.
kunayo ni wimbo gani ambao wataka tucheze video ambayo ushafanya?
Ile ambayo imeenda sana, nasema Yesu msalabani.
Yesu Msalaba iko kwenye mtandao?
Iko.
Okay. Nataka moja kwa moja basi tutiuni kidogo kapera ndo wakaamini kwamba wewe ndiwe ambaye mwenye wimbo huo. Uko tayari?
Niko tayari.
Haya. Basi twende moja kwa moja.
Wimbo wangu inasema ya kwamba Yesu msalabani ndio wimbo nilianzia na hiyo ndio Iko kwa YouTube.
Uko kwa YouTube, eh? YouTube yako?
Yeah.
Okay. YouTube yako inaitwaje kwanza?
YouTube yangu inaitwa Richard.
Okay, umeandika Richard.
Nyamunyamu.
Mtu akitaka kukutafuta sahi, kwa sababu tukitoka kwenye program kuna wale ambao watakuwa na uju wa kukutafuta wapate kuangalia nyimbo zako, pia wapate kusubscribe.
Richard. Okay.
Sasa mtu akikutafuta kwenye YouTube anatafuta jina gani?
Anaenda andike Richard Mesa Nyamunyamu.
Aha, basi mpenzi mtazamaji, kama wataka nyimbo zake Richard Nyamunyamu, ingia kwenye YouTube, na ukishafika pale, hata kabla ufungue nyimbo, finya hapo chini subscribe, ndio mpatie subscribers wa kutosha, na kama kuna chochote ambacho kinatokana kwa mtandao kulingana na masaa yake ya kuangaliwa, apate kupata kakitu. Hiyo ndio support ya milele ambayo unaweza ukampatia Nyamunyamu. So tafadhali Naomba kwamba upate kusubscribe kabla tuanze kuimba. Nakupa dakika moja ya kusubscribe, nakupa dakika moja, sorry, ya kusubscribe ili tupate kuleta wimbo. Nyamunyamu.
Yes.
Tuwapatie dakika moja tu kila mtu subscribe.
Ndio.
Na ukienda kusubscribe, guza alama ya kengele hapo tu ndio upate notification. Alafu pale juu guza all. Tunakungoja uendelee kusubscribe. Mtu wa mwisho anaendelea.
Yeah, ndio.
Asante, asante sana. Najua kwamba kila mtu amesubscribe kwenye channel yake Nyamunyamu, na hiyo ndio njia moja tu unaweza mpatia support, kwa sababu wengine wanasema oh, I wish ningekuwa na kakitu nimpatie, lakini kwa sababu kuna njia ambayo ya kusubscribe because ako na mpango wa kutoa nyimbo zingine nyingi, utaweza ukatazama na kwake yeye itakuwa kwamba umempatia kakitu kana ambacho katamwezesha kwenda mbele. Sasa nashukuru sana kwa wale ambao wamekuwa wakitafuta namba yake na wamekuwa wakinifikia na nimekuwa nikiwapatia namba ili apate kupata msaada kwa sababu ya ulemavu wake. Sasa Nyamunyamu, tuguze ka wimbo kidogo.
Yes. Wimbo wangu inasema Yesu msalaba one, ndio naanza hivi.
Okay.
Yesu msalaba one bono nayo twekire ngotunya nomone none natigire byenseye tindengerere tienibo enibo yense eye inche no mongurwa sore munyamwando Nyasaye.
Aha. Thank you, thank you. Basi acha nikuchezee wimbo video ndio ukaona huu wimbo kidogo, alafu kisha baadaye tutarudi kwenye mtandao.
Amen.
Asante sana, najua kwamba umetazama wimbo na umemwona jinsi ambavyo anavyocheza huyu brother. Wanasema disability is not inability.
Inability. Amen.
Aha, ako na uwezo wa kufanya mengi. Sasa Nyamunyamu, majina yako kamili ni yapi?
Yes. Kwa majina yangu naitwa Richard Mesa Nyamunyamu.
Nyamunyamu.
Yeah.
Mbona wakakuita Nyamunyamu? Kwa sababu mimi najua Nyamunyamu ni kukula. Nyam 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 nyam.
Hilo ni jina la papa na alikuwa anaitwa Nyamunyamu na tunafurahia hiyo jina kabisa.
Aha, babaka alikuwa anaitwa Nyamunyamu. Aha. Oh, it's a nice name.
Yeah.
Okay, that's great. Sasa karibu sana kwenye runinga yetu ya Mwamogusii TV.
Amen.
Nadhani kwamba kuna wengi ambao wamekuwa wakikupigia simu na wengine labda wamekusapoti na umekuwa ukishangaa kwamba hao watu wanatoa namba yangu wapi?
Yeah.
Lakini kwa sababu nimekuwa na namba yako moja kwa moja, nimekuwa nikiwarushia namba, na kuna wengine kama kuna mama mmoja ambaye tuliongea naye tukasema kwamba tulikuwa tuanze mambo na kukujengea nyumba.
Yes.
Lakini tukapoteleana kwenye mtandao. Ndio maana hata nikasema kwamba ni afadhali nije kwenye mtandao hapa tuongee, kama mama yuko pale ajitokeze, kama Mungu alikuwa amempa mzigo wa kukusaidia, ndo tupatane tena tupate kusaidiana. Ama nyumba imeanza?
Bado.
Bado.
Iko karibu.
Iko karibu kuanza. Hivyo ulimpata mkaongea?
Tuliongea.
Aha.
Na akaniambia niendelee kujitayarisha.
Aha.
Ndio akianza ajue, yani aone mahali nimefika, ndio anisaidie
Okay, thank you mama. If you reached Nyamunyamu, I shared the number. Asante sana.
Thank you.
Sasa Nyamunyamu, umeanza mambo na uimbaji lini?
Mimi nilikuwa nikiimba nikiwa mtoto mdogo. Hata wakati kabla sijaenda hata kanisani, nilikuwa naimba hata hizi records za kidunia hii. Nilikuwa naimba sana.
Oh, Agwire Nongomba ama gani?
Nilikuwa hata kuna zile zilikuwa oh, hasira za nini, nilikuwa naimba sana.
Aha. Kumbe moni, kumbe asanguma.
Hiyo yote. Hiyo yote nilikuwa naimba. Yaani kila kitu nilikuwa nasikia kwa radio.
Aha, unaimba.
Naimba tu.
Mungu akakutana nawe.
Mungu akakutana na mimi. Na nashukuru Mungu. Kwa sababu wakati nilikaa nyumbani, wakati nilizaliwa, nilizaliwa nikiwa vizuri. Lakini nilipofika miaka 4 nikaanza kulemaa.
Oh.
Sasa hii kulemaa ndio nikachukuliwa hospitali, nikapelekwa Nyabondo, nikapelekwa Kijabe, nikapelekwa huko Kenyatta, lakini sikupona.
Hukupona. Lakini umezaliwa ukitembea vizuri. Miaka 4 hapo ukaanza kulemaa.
Miaka 4 hivi 5 ndio nikaanza kulemaa.
Okay.
Lakini ile wakati walichoka na mimi kwa sababu walikuwa wananipeleka kila mahali ili nipate uponyaji, wakashindwa, ndio wakaniacha kwa nyumba. Ndio siku moja nilikuwa kwa kando ya barabara hivi, nikakutana na mama mmoja. Huyu mama ndiye alinisaidia, akasema, akanikaribisha kanisa yake, nikaenda. Vile nilienda hivi, nikasikia nyimbo zikanigusa, hata nikaanza kuimba kutoka siku hiyo.
Okay. So that's when you started producing your own songs.
Yeah. Nikaingia kwa youth choir.
Okay.
Nikaimba youth, nikaimba. Wakati nilikuwa mtu mkubwa, hata nikaanza hata kuna kwaya zingine nilikuwa director mpaka wakarekodi nyimbo. Wakati hiyo tulikuwa na macompacts.
Okay. So ukawa director kwamba wewe umekuwa mwalimu wa kutunga nyimbo mpaka ukawaelekeza mpaka wakatoa mkanda.
Tukafika hata Yeah.
Okay. That's great. Sasa umekuja kutoa nyimbo zako kibinafsi lini?
Nilianza 2013.
2013.
Yeah.
Okay. Aha, umetoa sasa hivi mikanda mingapi?
Nimetoa mikanda miwili ambayo iko na picha.
Aha. Iko na picha.
Moja ndio haijawekwa.
Moja ndio haijawekwa.
Yeah.
Kwa sasa hivi yani moja kwa moja basi na kungoja sana. Anaweza kukuuliza mtazamaji wetu kwamba mkanda kuweka moja ni hela ngapi nipate kukusaidia?
Kuweka mpaka video kila kitu.
Yes.
Inakuanga 50,000.
50,000.
Yeah.
Okay, kama uko pale na labda ulikuwa na washa washa na hilo swali kwamba hata mimi ningemsaidia kumsupport kutoa mkanda mmoja, basi ni 50,000 za Kenya ndo apate kuweka nyimbo zake picha. Watu wengi sasa hivi hawapendi nyimbo audio. Unaenda kumpatia audio na kuuliza kwamba kweli iko na picha, na kama una picha basi unapoteza unga ukitazama. Sasa kuna wale ambao labda najua kwamba wana maswali pale na labda wangependa kuuliza, lakini wacha niwaulizie kwamba je, nyimbo hizi zimekuwa zikikusaidia kulisha familia yako?
Hizi nyimbo zimenisaidia sana. Kama huu wimbo wa Volume 1, Mungu amenisaidia sana. Maana kama ni watoto wa kuenda shule, imenisaidia.
Okay. So zimekuwa kitega uchumi kwako.
Imenisaidia sana. Yeah.
Asante. Basi nyimbo hizo zimekuwa zikimsaidia, na huwa tuseme kwamba ukimsaidia mtu, msaidie akiwa hai, na kama kuna kile ambacho mpatie, mpatie ndoano, usije ukampa samaki, kwa sababu atakusumbua kila siku kwamba mie nataka samaki ile ulinipa jana nisikie kwamba ni tamu sana. Lakini ukimpa ndoano, aenda akasumbuka, aenda akapata kutoa samaki kwa mto peke yake, Atajua kutunza ile ambayo hata imebaki. Nyamunyamu, uko na mubibi, uko na batotois.
Yes. Niko na bibi. Niko na watoto.
Haya, una watoto wangapi?
Mi niko na watoto wanne.
Aha.
Eh, eh.
4. Wow, mpaka umenishinda.
Niko na watoto.
That's good, that's good. Naona mrembo wako msichana. Come on, come on.
Kuja.
Msichana kuja, kuja. Umekuja na mtoto mmoja. Umpeleka wapi yule mwingine nimezoea?
Yule mtoto mwingine, kuna nilipata msamaria mwema akampeleka shule.
Ah, wanamlipia school fees, eh?
Wakamlipia school fees.
Yes.
Kuna shule nilienda inaitwa Excel, iko karibu na Magena.
Aha. Yes.
Alafu nikaimba huko nikahubiri, au wenye shule wakasema umetufurahisha na kuimba kwako, wakasema leta watoto wawili, we kazi yako ni kuwafanyia shopping, alafu wao wanasoma.
Aha. Aha. Wanna support you. Aha. Wow. Yes. Okay. That's great.
Amen.
Mami, ni aje? Unaitwaje?
Rach.
Rejo. Angalia pale mtazamaji anakutazama. Unaitwaje?
Rach.
Unasoma wapi?
Card.
Carvi. Darasa la ngapi?
1.
1. Babaka anaitwaje?
Richard.
Richard Nyamunyamu. Na unakumbuka kwenu mko wangapi? Eh?
Ta.
Eh?
Ta.
No, you are 4.
Sita anasema mpaka papa na mama.
Oh my. Aha, mpaka baba na mama. That's good, that's good. Haya, mtoto wenu mkubwa anaitwaje?
Deborah.
Mwingine?
Ma.
Mwingine?
Anna.
Mwingine? Mwingine ni wewe. Asante sana mtazamaji. Basi najua kwamba ungeuliza maswali mengi kwamba Nyamunyamu ameoa, ako na watoto, ako na msichana hapa mrembo sana, black beauty.
Yes.
Very nice. Anaonekana vizuri sana na she's very sharp na ako darasa la kwanza. Asante sana mtazamaji. Basi mami, ndio ukae huko uendelee kula ile mandazi. Tunamaliza kipindi na dadi, basi na sisi tunakuja. Okay. Basi msichana wake huyu Nyamunyamu, ako na wengine.
Yes.
Yeah, basi disability is not.
Inability.
Sasa Nyamunyamu, sitaki tuongee mengi.
Yes.
I want us to go straight to the point kwamba wewe ni mtu ambaye unajaribu kujipigania sana, na kama hujauza nyimbo, I'm sorry to say kwamba nyimbo siku hizi hakuna kuuza.
Yeah. Sana. Hakuna.
Tangu corona ije umeuza wimbo? Ni kama corona ilikuja ikareverse everything.
Hakuna kuuza. Yeah.
So you don't sell your songs, haupati chakula ya watoto, hupati shopping ya watoto, uko chini ni show, sio?
Yeah.
Lakini sema tu ukweli, kuna kuuza nyimbo katika hii corona vile tangu corona ikuje, na hata we don't know vile waimbaji tuta survive.
Sijawahi hata toka kwa nyumba. Yeah.
So it means kama hujatoka kwa nyumba uende huko nje utafute, mumelala njaa. Sasa mpenzi mtazamaji, nataka tumsaidie Nyamunyamu. If you are there and you have been looking for Nyamunyamu, there is a lady, I think is it from Saudi, kwa jina anajiita Lita, lakini jina lake halisi sijui. Na tulikuwa tushaongea wakasema kwamba wanataka wajange hivi wakununulie ng'ombe.
Thank you.
Sijui mahali walienda. Ulipata ng'ombe?
Bado.
So I think you remember tuliongea na wewe na there is people ambao walisema they can do something, wachange wapatie Nyamunyamu ng'ombe. So if you are there, please amsha ile kitu. This the time Nyamunyamu needs you, apate ng'ombe ya kukamua, aache tu kuzunguka kwa barabara kwa sababu hamuna kitu cha kuuza. Tangu corona ije, mambo na music it is dead. Otherwise music it is helping some artist in YouTube. That's where, na ndio maana nimekuambia kwamba subscribe. Mwimbaji anaimba na yeye wimbo wake pale, aone kama atapata mapeni kesho kesho kutwa. Sasa Nyamunyamu, ni wapi ambapo uko na shida, labda mtu akiguzwa tu, because I don't want to promise kwamba hawa jamaa watakununulia gari, watakununulia ng'ombe, watakujengea nyumba.
Yes.
Sitaki kupromise, but with faith na imani kwamba yote yawezekana kupitia kwake yeye atutiaye nguvu, au sio?
Amen. Amen. Ndio.
Sasa ni wapi umefinywa sana?
Mahali ambapo nimefinywa sana ni nyumba, maana ile nyumba niko nayo imekuwa kidogo. Maana niko na watoto wanne na tena ni wasichana.
Aha.
Tunastahili, Tunatakikana nyumba kubwa hii.
Heshima yani. Kweli. Naona. Asante mama, kama kuna mama, kuna yule mama ambaye tuliongea naye mambo na nyumba. Mama kama uko pale tafadhali you can reach me. Mie nitakupa mwelekeo. Lakini kama kuna pesa yoyote ambayo itakayokuja, Nyamunyamu ana simu. Ako na simu na ni mwanaume ambaye ako very very responsible. Akitumiwa pesa atatafuta mafundi, nyumba ipate kusimama, Nyamunyamu apate kukaa vizuri. Kwa sasa wasichana wanakuwa wakubwa, na kama sisi kama Wakisii ni vibaya wasichana kukaa katika nyumba moja na baba, sababu heshima haidumu.
Ndio vizuri.
So tafadhali, those ones who have tried to reach me na wamejaribu kuulizia, labda unaweza kumpigia usimpate, because sometimes I do call him na simpati. Usi give up, this is the right time. Niliona tu wacha nimtafute Nyamunyamu, nimuite akuje, alafu tuongee haya mambo tuweke peupe. Kama uko pale, you want to support talent, you want to support msanii, you want to support Nyamunyamu, this is the right time you can help him. Akuwe na nyumba kubwa, ikiwezekana akuwe na nyumba mbili, nyumba ya kwake yake na nyumba ambayo ni ya wasichana, ndo heshima idumu, na hapo ndipo tutakuwa tumemsaidia. Kuna baadhi ya mambo mengi ambayo labda angesema, lakini the first priority, kitu cha kwanza kabisa ambacho kinamuumiza na labda kinampa stress na kinamkondesha ni nyumba. So if you are there, you want to support him na mapati moja, mapati mbili, labda msumari, umekaribishwa sana. Lakini sasa mie kuna vile ambavyo tulikuwa tunafanya kwenye Smile Foundation, whereby I used to take the full responsibility ya kujenga nyumba. Nachukua kila kitu, mafundi, alafu tunasimamisha nyumba. Hapo ni wakati tulikuwa kwenye kikundi chetu cha Smile Foundation. Si wote ambao wangependa tuyafanye mambo jinsi ambavyo tulikuwa tunayafanya, ama tuseme kwamba ile system ilipitwa na wakati. For now you can reach Nyamunyamu direct kwenye pesa yake, aone wave. Ukiona namba imemalizia na 30, imeanza na 2230, ujue kwamba hiyo ni pesa imetoka nje za nje. Na kuna wengine hapa najua kwamba your fellow pastors, your fellow singers, they can also support you. So nataka tupeane namba ile ambayo utakayotumia kurusha kidogo kile ambacho labda watafunguka kutuma. Namba ya simu
Namba ya simu 07 10 21 54 89.
07 10 21 54 89.
Yeah.
Majina ya Mpesa
Richard Mesa Nyamunyamu.
Richard Mesa Nyamunyamu. If you want to support him, that's the number ambayo utaweza kutumia upate kutuma msaada wako kuja kwa Richard. Nimemleta Richard because of the demand ambayo iko juu sana ya kutaka kumuona na kumjua. Ndio maana nikamuita akaja hapa ili tupate kusaidiana. Nilikuwa naangalia simu yangu hapa kwa sababu niliongea na dada mmoja. Niliongea na dada mmoja ambaye anaitwa Janet. Janet. Aha, Janet Ondieki. Unajua yule mwimbaji ambaye anaimba Onyo mogi mambo yo na kinziru. Unakumbuka?
Yeah.
Mayagaru. Mosomi.
Masomi.
Ono mochukoroe. Yeah, so niliongea naye already akanipa mapati 5.
Amen.
Igonto chake tinyombe hiyo.
Tuachake.
Na yule mama kama alikuwa ameweka pledge ya kuanzisha nyumba kama ni full house yote, moja itakuwa ya wasichana na ingine labda kama watu watasupport, nyumba ingine itakuwa ya kwako, sio? Kingo kwa mabati ya cash tukora nega.
Thank you.
Iga on the spot.
Yeah.
Ege nalia kwa bia. Wati inelimo.
Yeah.
Nabere.
Thank you.
Atatu.
Thank you.
Ane.
Thank you.
Atano.
Thank you.
Neye tiankomente mnefea.
Thank you. Thank you.
Sitakuwa vizuri.
Amen.
So Janet, thank you kwa sababu ulisikia kilio hichi na ukaweza kutoa mapati immediately.
Amen.
So may the Lord bless you, my sister Janet. Mungu akubariki sana. Na wale ambao labda watafunguka na kuona Kwamba mtumishi wake Mwenyezi Mungu ni vizuri tumfanyie, tumtende mema. Umekaribishwa. Nafika tamati kwa kipindi chetu ambacho msaidie mwenzio akiwa hai, kwa sababu unajua Nyamunyamu tukikufa tunachangiwa sana.
Sana sana.
Tukikufa, lakini tukiwa hai tukitaka msaada inakuwa vigumu.
Inakuwa vigumu.
Kwa nini sasa?
Sijui kama ni vile wanaona kama ni safari ya mwisho.
If Nyamunyamu wanna die today, M-Pesa yangu itajaa mbaya. Lakini ukuta kwamba kuna siku ambayo Nyamunyamu alikuwa anataka msaada tu kumsaidia itakuwa kinyume. So tafadhali nataka tuangalie mambo from a different angle now, kwamba tumsaidie mwenzetu akiwa hai. Na mambo haya tukiyafanya, it is not only here. Kama umepatana na mtu ambaye anataka msaada, msaidie. It is not only in Mwamogusii kwamba we offer these services. No, please. If you see somebody ambaye ako in need na anataka msaada, please help that person. And you can also take a small clip, you share to your friends and help. Tusaidie hii maneno ndo at least tupunguza punguze yale ambayo tunayaona kwamba hayakai vizuri kwenye society yetu. Na wapongeza ndugu zangu wala ambao wanafanya what I'm doing, exactly what I'm doing. Na wapongeza sana ndugu zangu kama Inka TV na ndugu wengine ambao wamejitolea kufanya kazi kama hii ya kusaidia community. What we pray for ni watu wetu wasaidike. Kwa sababu unajua kuna watu wengi wanasema kwamba huyu anaiga huyu, huyu anafanya hiki. Maombi yetu ni kwamba kama kutakuwa na wagonjwa wako mahali na watu wawalete beupe wasaidike, it's our prayer.
Amen.
Because hatuwezi tukasema kwamba hawa wako pale ni mimi naenda kufanya hiki na hiki. No, hata wewe Nyamunyamu ukikuta kwamba kuna mtu ambaye ako vibaya kukuliko, utamsaidia.
Nitamsaidia. Yeah.
So my friends who are doing what we are doing exactly, wacha tusaidiane for our community, for our society. Ukiona kitu ambacho kinataka msaada, kilete beupe ili kipate kufikia wahusika, wapate kutoa msaada wao. May the Lord bless you. Na wale ambao wana support pasi na kupagua, wewe ukiona tu kuna msaada unahitajika unatoa. May the Lord bless you guys.
Amen.
We are struggling to come on air very soon, na hapa tutapata wider place where we can share these things ambao kuna network. If they don't have network, they cannot be able to access our clips. Mungu ametufungulia njia na tunakuja peupe hewani ili hata wale ambao wako vijijini wapate kutupata. Bado tunaandaa tarehe ya kufanya launch yetu, tunaandaa tarehe, na ikiwa kwamba tutafikia mahala ambapo tunahitaji msaada wako, tusaidie, tusaidiane kusaidia jamii yetu. Whatever we are doing here, we are trying to help our society, we are trying to help our people. So tusaidie kwenda viral, tusaidie kupata enough machines ili tupate kuyafanya mambo haya yafikie watu wote, na labda tufikie wale ambao labda nao wako na matatizo watahitaji msaada kama huu, lakini kutupata inakuwa vigumu. Tusaidie, tusaidiane kusaidia watu wetu.
Amen.
Sasa Nyamunyamu, ni nini ambacho naweza kuambia watazamaji ambao wanatutazama kwa sasa?
Ile kitu nataka kuambia watazamaji, asante kwa kutusaidia na asante kwa kusupport hii TV yetu Mwamogusii.
Yes. Mwamogusii. Tena wa subscribe.
Yeah.
Aha.
And waendelee kutazama na tuendelee kuombeana.
Aha. Okay.
Yeah.
Okay, actually that is the main thing kwamba wacha tuendelee kuombeana. Kuna wale ambao wanaona kwamba Nyamunyamu amesonga kidogo, wanaanza mambo mengi. Oh, Nyamunyamu anaenda dini gani? Oh, Nyamunyamu gaikera. You see?
Yeah.
Wacha tuombeane tu mazuri kwamba Nyamunyamu ukipata gari, jirani yako hata akienda kujifungua kesho, hiyo gari inamsaidia.
Amen.
Au sio?
Yeah, ndio hiyo.
Basi mpenzi mtazamaji, acha nikuage, lakini nataka nikuambia kwamba subscribe to our channel Mwamogusii TV. Ni channel yako wewe mwenyewe, ni channel yangu, ni channel ya ndugu huyu ambaye tuende kumsaidia kwa sasa. So subscribe. Na ukikuta kwamba wewe mwenyewe umesubscribe, ambia rafiki yako kwamba hapa kuna maneno ambayo yanakupita bwana. Finya kidude hapo subscribe ili ujumbe huu ufikie watu wote tupate kusaidiana. Wanaimba wakisema kwamba oyo noyo mwabo umubwata koboko ochaka.
Yeah. Amen.
Onye bwata Nyamunyamu koboko acheka. Nyamunyamu atauzea huko kijijini, sorry. So kama sitamshika mkono Nyamunyamu aje nyumbani, Nyamunyamu atakuwa kule kijijini akitezeka. So oyo noyo mwabo umubwata koboko ochaka.
Subscribe to our channel, share. Alafu don't forget, najua tumeanza na kupromote channel ya Nyamunyamu. Tafadhali, if you guys watu watawatch hichi kipindi kama watu 10,000 ama watu 5,000, tafadhali make sure all of you subscribe kwa channel yake Nyamunyamu, na hivyo ndivyo utakuwa umemsaidia. Usiangalie na ukapita tu na ukaenda. No, subscribe. Alafu ukisubscribe haikukosti chochote. Imagine notification inakuletea kwamba Nyamunyamu ameweka wimbo mwingine hewani. Mwamogusii TV imeweka wimbo mwingine hewani. So it doesn't cost you anything, it doesn't disturb you at all. Wewe ni kufinya tu pale usubscribe, then wait for the notification yale ambayo tutakuletea kutoka hapa Mwamogusii TV, eye nero enkoro y'Omogusii.
Amen.
Sasa si utuombee tumalize.
Haya, tuombe.
Alafu kumbuka ile dada Janet ambaye ametupatia 5000.
Janet Sawa sawa.
Okay.
Haya, tuombe. Mungu wetu, asante kwa sababu ya wakati huu.
Yes, Lord.
Asante maana tulipoanza tulikuuliza uwe pamoja nasi. Na hakika umekuwa nasi.
Yes.
Asante kwa hii TV ya Mwamogusii. Asante kwa sababu ya watazamaji. Na Mungu, asante kwa sababu ya Janet ambaye amenipromote, ameanza na hii kazi ya kujenga nyumba. Mungu mubariki. Mubariki na watazamaji.
Yes.
Wanapoenda kutazama, wanaposikia hii sauti, Mungu uwaguse, wapate kusaidia.
Yes. Yes,
Na zaidi ya yote Mungu, mapenzi yako yatimie. Mwenzetu Dennis, tumemweka mikononi mwako.
Yes.
Umulinde, umsingire na malaika wako watakatifu.
Yes.
Chochote anafanya atende kulingana na mapenzi yako.
Yes, Lord.
Wale waimbaji wote wako kwa mikono yake.
Yes.
Mungu uwalinde na uwaongoze, wawe na usalama, ili kila mmoja tukitenda tutende vitu pamoja, na tuendelee kuongea sauti moja, ili tufikise malengo yetu, na ufalme wako urejee haraka.
Yes. Yes.
Kuwa nasi mpaka mwisho. Tumeomba na kuamini ya kwamba umejibu ombi letu.
Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Oh, Smile Foundation, the heartbeat of Omogusii. Yeah, Smile Foundation, enkoro y'Omogusii. Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge.
Omogusii bwensi.
Tiga tobwatane amaboko tokonyane mwanyagetinge. Ase obokong'u bore,
Ee, korwa Irianyi. Ee, naboigo.
Ase emechando ere.
Mobwaterane.
Oyo otabwati omwabo, obwate moramomo.
Anchana mwensi.
Oyo obwate omwabo, obwate koboko changa.
Buna bweanchete.
Nyora konya oyo omino.
Ee, ere karoche.
Chi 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 chi. Inyora ng'a esponsor ya Smile Foundation ninche amo naye.
Karibu Mwamogusii TV, engoro y'Omogusii.
Bara igo tingokora eba bomito ekero mobwate enyangi, ekero mobwate ekegeni kende buna eke kia amatanga, mwarangeria omomura oyo korokwa ng'a Dennis Onyamo, obwate chikamera chia kisasa, mwarora chindege buna chikogenda igoro, nkobare enamba yaye ya esimi, mwanyebwata, mwamorangeria ase rigori ria nse. Dennis Onyamo. Mwamogusii bono television TV, mwawochi obuya. Naende mwasubscribe rende nari mogokinia omwana oino kaa. Ekero otagete ebiombe bibire power, nobira.
Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele. Asante kwa kuchagua chaneli yetu ya Mwamogusii TV. Ili uwe wa kwanza kutazama vipindi vyetu pindi tunapokuja hewani, subscribe, like and comment na usikose kuguza alama ya kengele.